Kwanza asante, nashukuru kwa kunipatia nafasi. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Misiru, ni katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Unapozungumzia Simba na Yanga, hivi ni vilabu vyangu ambavyo viko kwenye eneo langu la kiutawala kimichezo. Tunapozungumzia ratiba hii ya robo fainali kwa ligi ya mabingwa kwa Simba na kwa kombe la shirikisho kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa level waliofika, tunasema ratiba iko fair. Kwa level waliofika ya robo fainali, tunasema ratiba iko fair. Kwa sababu kwenye robo fainali hautarajii au hautegemei kukuta timu nyepesi. Timu zote ambazo zimefika robo fainali ni timu kubwa, ni timu nzuri, ni timu ambazo zimefanya vizuri kwenye hatua ya makundi. Na hata hawa Simba na Yanga pia ni timu kubwa, sio timu ndogo. Kwa kama ambavyo sisi tunaziangalia na kuzichukulia timu nyingine ambazo zimepangwa au zimefika robo fainali, na wao pia wanatuchukulia kwa uzito huo huo ambao sisi tunawachukulia, au pengine wao wanatuchukulia sisi kwa uzito mkubwa zaidi kuliko ambao sisi wenyewe tunajichukulia. Kwa hiyo kwa ratiba kusema iko fair, kwangu mimi naona iko fair.
Mnyama anaanzia nyumbani kwa sababu yeye ameshika nafasi ya pili kikanuni, walishika nafasi ya pili kwenye makundi Afrika CAF, lazima uanzie kwako. Na Yanga anaanzia ugenini kwa sababu ana advantage ile ya kikanuni ya kuwa namba moja kwenye kundi lake.
Sawa sawa.
Tunaamini haya mashindano huwa yanamalizwa sana nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa sababu hiyo unaanza kuona kipi kwa Simba na Yanga? Kwa Yanga kuanzia ugenini, kwa Simba kuanzia nyumbani.
Unajua ukiangalia ratiba kwa hivi vilabu viwili, kwa Yanga kidogo tunasema ina advantage. Ina advantage moja kwa opponent ambayo wamepangiwa. Wengi tunaona kwamba ni opponent ambaye yani kwa weight ni kama vile tunalingana au tumewazidi pengine. Na tunapata hisia hizo au tunaliangalia kwa mtazamo huo kwa sababu tayari Yanga wameshacheza nao Rivers na sote tuliona kilitokea nini. Kwa Yanga tunaweza tukasema wana advantage kidogo. Kwa upande wa Simba, sote tunaona mlima kama umekuwa mkubwa. Kwa sababu unapozungumzia Wydad ni bingwa mtetezi wa haya mashindano. Na ameshachukua mara kadhaa, na misimu yote anapocheza huwa anafika kama sio nusu basi fainali. Kwa hiyo wengi tunaona kwamba Simba kidogo amepata changamoto ngumu kidogo, lakini mimi ninachosema mpira ni dakika 90 ndugu zangu. Mpira ni dakika 90 na mpira unachezwa uwanjani. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira hauchezwi chumbani bwana. Anayejiandaa vizuri ndo ambaye anakwenda uwanjani kupata matokeo. Kwa mimi kwa timu zangu hizi niko very positive na naamini vilabu hivi vinaenda kufanya vizuri. Tukianza kwa Simba, wanaanza kucheza nyumbani. Wana nafasi kubwa sana ya kumaliza mchezo nyumbani. Zile kwa sababu michezo hii ya home and away, tunasema mchezo wa nyumbani ni dakika 45 za kwanza, mchezo wa pili utakaochezwa Morocco ni dakika 45 za pili. Kwa kwenye dakika 45 za kwanza Simba wana nafasi ya kuumaliza ule mchezo hapa hapa nyumbani. Nafasi hiyo wanayo, uwezo huo wanao. Kama watajipanga vizuri, watajiandaa vizuri, watahakikisha wanakuwa ile tunasema concentration yao kwa huo mchezo itakuwa kwenye level ile ya kirobo finali kweli ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi kwa nini napata matumaini kwamba Simba wana nafasi ya kufanya vizuri? Ukiangalia kwenye misimu hii mitatu minne ambayo Simba wamecheza quarter final, msimu ule wa kwanza wakati wanaingia kwenye quarter final walitolewa nadhani na TP Mazembe kwa jumla ya magoli 4-1.
Kula goli 4-1.
Walipokwenda kwenye msimu uliofuata, walipokwenda kwenye hiyo quarter final wakatolewa kwa jumla ya magoli 3-1. Kwa hiyo unaona the The more wanapata experience na matokeo yanapungua. Walipokwenda kwenye quarter final ya tatu wakatolewa kwa penalty. Wameshinda goli moja, wamekwenda away, wameconcede goli moja, wamekwenda wametolewa kwenye penalty na walikuwa wana nafasi ya kupata matokeo. Kwa hiyo wanapokwenda this time ni kwamba experience imeongezeka. Kwa hiyo wana nafasi sasa ya kupata matokeo. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Simba nina matumaini na naamini wanakwenda kufanya vizuri na uwezo wa kufanya vizuri wanao. Kama wameweza kucheza wamefika quarter final, wana uwezo wa kwenda nusu na hata finali. Simba sio timu ndogo kama ambavyo sisi tunaiangalia. Lakini tukigeuka upande wa pili kwa watani zao au kwa ndugu zao Dar es Salaam Young Africans, kama nilivyosema, ratiba sote tunaiona ni tunasema ile imewafavor, ile draw imewafavor kwa sababu Rivers ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini Yanga ni kubwa zaidi. Katika hilo lazima tuwe wa kweli. Yanga ni kubwa zaidi, Yanga iko vizuri zaidi. Kwa hiyo sote tunaamini Yanga wanakwenda kupata matokeo. Lakini mimi na tunapata imani zaidi kwa sababu tunasema Yanga anaanzia away anakuja kumalizia nyumbani. Lakini mimi nichukue nafasi hii tu kuziasa na kutoa tahadhari. Hii ratiba Yanga wasiichukulie kwa uwepesi. Uwepesi ambao wanauona kwenye ratiba usiwapelekee wakawadharau wapinzani wao. Waweke uzito zaidi, watie nguvu zaidi, focus yao iwe kubwa zaidi. Focus ni kwenda nusu finali na hatimaye finali. Kwa hiyo usimdharau mpinzani wako. The more unapomdharau mpinzani wako unampa nafasi ya kukuadhibu. Kwa hiyo wakiwadharau wanaweza wakajikuta wana relax na wanaingia wakiwa wame relax. Na Rivers wanaweza wakatumia hiyo nafasi kuiadhibu Yanga. Kwa hiyo wao wanachotakiwa ni kuto kuwadharau wapinzani wao. Wanatakiwa wajipange vizuri na waipe Rivers uzito ule unaostahili. Sio timu nyepesi. Kwenye hii quarter final hakuna timu nyepesi ambayo imefika kwenye quarter final. Kila timu iliyokuwa hapa ni timu kubwa. Kila timu ambayo iko hapa ina nguvu na ina maso. Ina muscles za kushindana. Kwa hiyo wao waweke nguvu, waingie kweli wakashindane, waende wakatafute matokeo. Lakini tu sio kwa Yanga, pia kwa ndugu zao wa Simba, kwamba hiyo ratiba, hiyo draw isiwavunje moyo. Kama nilivyosema, mpira ni dakika 90 na mpira unachezwa uwanjani. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo Simba wajipange vizuri, waingie uwanjani, waende wakapambane. Mimi ukiniuliza mimi kama mimi naamini timu zangu za Dar es Salaam zote zinakwenda nusu finali.
Tegemea ubingwa wa Afrika, unaweza ukaja ubingwa wote hapa kwa msimu huu wa mashindano ya Afrika la mwisho kabisa hili.
Kwa sababu bado tumo ndani ya mashindano. Kwa sababu bado tunashindana. Kwa hiyo kwenye timu ambazo mpaka hivi sasa, kwa mfano unapozungumzia klabu bingwa, kwenye timu ambazo zinapewa nafasi ya kuchukua ubingwa, inawezekana kuna timu zinatajwa huko kwamba pengine fulani, pengine fulani, pengine fulani. Lakini unapokwenda kwenye uhalisia, timu zote 8 zina nafasi sawa ya kuchukua ubingwa. Unapokwenda kwenye kombe la shirikisho, timu zote 8 zina nafasi sawa ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunasema nafasi yetu bado ipo mpaka pale tutakapotolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sasa hivi nitakwambia yes, tuna nafasi ya kuchukua ubingwa na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Sababu bado tumo kwenye mashindano. Au sio bwana? Kwa hiyo ni hivyo. Tumo kwenye mashindano, zimebaki timu 8, tuna nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa.
Sio.
Na mimi naamini finali itachezwa Dar es Salaam mwaka huu. Katika haya makombe mawili basi kuna kombe moja tutacheza finali hapo. Hiyo shaka sina ndugu yangu.
Kombe moja tunacheza fainali.
Kwenye haya makombe mawili kuna kombe moja tunacheza fainali.
Asante, asante sana, umetia mawazo maoni mazuri sana. Asante sana. Shukrani sana.
Nashukuru.
Sasa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.